Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mungu, tunapoadhimisha jina la Yesu tunasali. E Bwana, sisi tunaoliheshimu jina takatifu la Yesu, utujalie kwa hisani yako tuonje utamu wake leo hii. E Bwana, tunakuomba utuwezeshe kwa rehema yako tumheshimu ipasavyo Bwana Yesu Kristu aliyemo katika mafumbo matakatifu, kwa maana ulitaka kila goti lipigwe na watu wote wapate kuokoka kwa jina la Yesu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa Askofu Mkuu Askofu Josephat Louis Lebulu, wapendwa masista, wapendwa viongozi wa Charismatic, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Niko hapa kwa sababu Yesu Kristu alikufa na kufufuka. Makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristu. Wazo letu la leo, nguvu ya jina la Yesu. Nguvu ya jina la Yesu. Somo linalotuongoza ni kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Kwa sababu hiyo Mungu alimtukuza akampa jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu wote wapige magoti, wote walioko mbinguni, duniani na kuzimu, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristu ndiye Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Tunaona nguvu ya jina la Yesu. Katika Biblia Yesu amepewa majina 256, lakini mengine hayaongei zaidi. Ndio maana wanajaribu ili mwana wa mtu, mwana wa Daudi, Simba wa Yuda, liko pale, mwana kondoo liko pale. 256 hayo yanakuta katika Biblia. Lakini Askofu Fulton Sheen yeye alisema Yesu Kristu ni hoteli ya kimataifa, maana alilisha wanaume 5,000 wanaojua kula chakula. Askofu Fulton Sheen alimuita hospitali ya rufaa, alifufua wafu. Askofu Fulton Sheen alimuita Bwana wetu Yesu Kristu mahakama ya rufaa. Walimletea yule mwanamke alikuwa amekamatwa kwenye mambo siwezi nikayataja hapa. Askofu Fulton Sheen alimuita Bwana wetu Yesu Kristu supermarket, maana vazi lake walilipigia kura. Alikuwa vazi la kawaida, haikuwa grade 2 au kuwa mtumba. Kila mtu alilitaka, wakalipigia kura. Huyo ndo Yesu naye muongelea leo hii. Yesu, naweza akasema Yesu tosha. Mwambie jirani yako Yesu tosha. Jina la Yesu linaokoa. Jina la Yesu linaponya. Jina la Yesu ni mjeredi kwa mapepo. Yesu ni Alpha na Omega. Kwake historia inazunguka.
KK kabla Yesu Kristo kuzaliwa, BK baada ya Yesu Kristo kuzaliwa. Yaani historia inazunguka. BK, KK, huyo ni Yesu tunayemzungumzia. Mimi leo niko hapa nimevalia hivi kwa sababu Yesu alikufa na kufuka. Kabla sijaja hapa kuna aliyenipigia simu akasema, mada yako ni ipi? Kamwambia nguvu ya jina la Yesu. Sema Father Kamugisha, ni Yesu yupi unazungumzia? Maana walikopo wengi wenye jina hilo. Nikasema ni Yesu aliyefufuka. Huyo ndo tunaye mzungumzia leo hii. Huyo ndiye anafuta machozi. Na anasema, tumesikia ile jina, anasema amepewa jina lipitalo kila jina. Sijui kama mnanielewa. Ngoja niwarudishe darasani. Tulijifunza aina 7 za maneno, lakini aina mojawapo ni nomino ama majina. Kuna aina 4 za majina. Majina ya kawaida, kiti, daftari au chupa, majina ya kawaida. Lakini kuna majina ya pekee, majina ya Mungu, majina ya watu na majina ya mahali. Ndio inaingia jina la Yesu, jina la pekee. Lakini tulijifunza majina ya jamii, kwa mfano jeshi. Lakini tulijifunza majina dhania, uongozi. Unamwona kiongozi, huoni uongozi. Hayo si ni majina yote. Lakini alipewa jina lipitalo kila jina. Ugonjwa ni jina. Ugonjwa ni jina. Lakini amepewa jina lipitalo kila jina na ugonjwa included. Matatizo ni jina. Amepewa jina lipitalo kila jina na matatizo included. Yaani inapita matatizo. Shida ni jina, lakini lake linapita shida. Huzuni ni jina, lakini lake linapita huzuni. Umaskini ni jina, lakini lake linapita umaskini. Makofi kwa Yesu. Ndio maana tunasoma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa tujiulize, kwa nini jina la Yesu lina nguvu? Kuna sababu 5. Sababu ya kwanza, limetoka mdomoni mwa Mungu. Zilipotimia siku 8 ndio wakati wa kumtahiri mtoto, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla ya kutungwa mimba. Luka sura ya 2 mstari wa 21. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mwana, umpe jina Yesu. Luka sura ya 1 mstari wa 31. Huyo ni Gabrieli, ametumwa, ana jina, ametumwa, lina nguvu kwa sababu limetoka kwa Mungu. Pili, lina nguvu kwa sababu ya maana yake. Yesu maana yake Mungu anaokoa. Mungu anaokoa. Ile maana. Majina yana maana. Yohana, Mungu ni mwema. Maria, mpendwa wa Mungu. Maana ya majina inasaidia sana. Mimi nakotoka Bukoba, majina yana maana. Kamugisha lina maana. Nilipozaliwa nilikuwa karibu nife, sikufa. Wakasema ana bahati, wakaniita Kamugisha. Kamugisha maana yake mwenye bahati. Hata Faustini hiyo hiyo maana yake mwenye bahati. Coincidence. Lakini jina Bakita maana yake mwenye bahati. Jina Leticia maana yake mwenye furaha. Majina yana maana. Na maana ya jina la Yesu ni Mungu anaokoa. Makofi kwa Mungu. Tatu, mwenye jina mwenyewe linayemwakilisha, linawakilisha nafsi ya Yesu, Mungu mtu. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, Mathayo sura 28 mstari wa 18. Na ndiyo maana alipokuwa anatibu watu alikuwa anasema, enenda, dhambi zako zimeondolewa. Wakajiuliza, nani anasamehe dhambi? Ana nguvu.
Jina lake lina nguvu, anasamehe hata dhambi. Pale msalabani alisema, Baba uwasamee, Baba uwasamee kwa vile hawajui wanalolitenda. Na sisi tujifunze kusamehe. Kuna mtoto mmoja nimeambiwa kule Same alikuwa amebeba mtungi. Bahati mbaya mtungi ukadondoka ukavunjika. Mama yake akamtwanga makofi mengi. Alipolia, baada ya kulia alimuuliza mama yake, hivi mama, umenipiga kwa sababu nimeangusha mtungi huu kwa bahati mbaya. Wewe ukiangusha kwa bahati mbaya nani atakupiga? Mama, usingenisamehe? Tujifunze na sisi katika maisha kusamehe. Nne, utume. Maana jina hilo linaonyesha utume wake ni kutuokoa. Ndio maana ishara ya msalaba inafanywa hivi, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunatoka bega la kushoto tunaenda bega la kulia. Tunatoka bega la kushoto tunaenda bega la kulia. Yesu ametutoa kushoto akatupeleka kulia. Katika Biblia kushoto sio kuzuri sana. Maana alisema nitakapokuja ile mara ya pili nitawabagua kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Mbuzi mkono wa kushoto, kondoo mkono wa kulia. Siku moja mbuzi na kondoo na mbwa walienda kitchen party. Sasa wakati wa kurudi kondoo akalipa nauli akatoka. Nani huyu mbuzi alipofika kwenye kituo akatoka akakimbia bila kulipa nauli. Alafu mbwa akalipa, wakumrudishia chenji, wakafidia ile ya mbuzi. Ndio maana hata siku hizi mbwa akiona gari anataka kuling'ata, anadai change. Lakini mbuzi amuonapo gari ukimbia, anafikiri watamdai, ana deni. Kondoo akiona gari atoki barabarani, amelipa deni.